Wakati huo huo, wabunge wameshauri ofisi ya Spika kujenga utaratibu endelevu wa kuwapatia mafunzo ya mijadala mbalimbali ya kiuchumi ili kuwajengea uwezo zaidi wa kutoa ushauri kwa serikali. Ushauri huo umetolewa mjini Dodoma na baadhi ya wabunge waliopata mafunzo kuhusu deni la taifa na kusema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia katika kusimamia kuongezeka kwa deni hilo pamoja na udhibiti wa pesa nchini.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wajibu wetu sisi kuwa na uelewa pana. Ili uweze kushauri ni kwamba lazima uwe na uwego mpana wa kuweza kujua jambo. Mtoa mada ameweza kutupitisha hivyo, japokuwa kuna changamoto moja au mbili, kwa sababu kwa ufupi tu ni kwamba lugha ilikuwa ni ngumu kwa ya kitaalam zaidi.
Mpaka sasa hivi sisi tunakopa angalau asilimia 20, lakini ili tuweze kuwa chini ya asilimia 40 na tuweze kuendelea kukopa, kuna mambo mengi ya kuzingatia kama taifa ili tuweze deni letu liendelee kuwa himilivu. Mojawapo ni jinsi gani kama nchi tunatengeneza mikataba ambayo ni mizuri kwa rasilimali zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mafunzo hayo Hawa Ghasia ametoa wito kwa wabunge kuyatumia mafunzo hayo katika mijadala ya deni la taifa bungeni kuweza kuzungumza kwa kutumia takwimu na sio mitazamo binafsi.
Mafunzo haya itatuwezesha kuweza kuishauri serikali ipasavyo, kama ikope ndani au ikope nje, na ikope kwa riba ipi, na kama je, mikakati gani tuweke katika kuhakikisha kwamba deni letu linaendelea kuwa himilivu. Deni hili linahimilika, lazima ueleze kwa kigezo gani. Kwa hiyo hii itatusaidia sana hata tunaposimama ndani ya bunge kuchangia, basi uchangie kwa ushahidi, kwa vigezo ambavyo leo tumejifunza.
Mafunzo hayo yamehusisha wajumbe kutoka kamati ya bunge ya bajeti pamoja na kamati ya bunge hesabu za serikali PAC.